Ambacho kimekuwepo kwa miaka kadhaa hivi sasa kimezamia taaluma za ubaharia. Taaluma hizi zitakuwa zinafundishwa katika chuo hicho bewa la Malindi. Tumeweza kuandaa makala ambayo ni komavu kabisa ili kuweza kukuelezea ni kipi ambacho kimewekwa katika chuo hicho ili kuhakikisha taaluma za ubaharia zinafikiwa kikamilifu. Tupate taarifa hiyo.
Ili kwa bora vya mafunzo ya kuandaa wataalamu wa sekta mbalimbali, chuo cha MKU kimedhihirisha ukakamavu wake na kinachokuwa kwa kasi barani Afrika na kimataifa. Mjini Malindi, chuo hiki kimewapiga jeki maelfu ya wanafunzi ambao wamefuzu na sasa wanachangia katika ukuaji wa uchumi.
We have made significant contribution even economically. We have graduated so many students who are now working in various sectors in the economy. They have made significant contribution wherever they are working.
As a campus, we are happy, we are proud of the product that we are producing out there.
Chuo hiki cha Mount Kenya kimekuwa makini katika kufundisha taaluma bora kwa miaka kadhaa kwa kutumia vifaa bora vya mafunzo.
So many students have gone through this particular campus in various courses from certificate, diploma, first degree, bachelor's degree, and master's.
Chuo hiki kando na kuwafaa wanafunzi, wakazi nao wamepigwa jeki kikamilifu. Semi zao ni za kutia moyo jamii kwa ujumla.
Watoto especially wa hapa area hii walikuwa hawaendi university, lakini sasa ilipojengwa hapa wengi wamejiunga na chuo.
Tokea hii shule ifunguliwe, biashara imenoga sana. Yaani unapika hakuna kinachobaki.
Tunashukuru sana Mount Kenya kwa kuja hapa Malindi, inasaidia sana. Sababu sio mimi mchomaji nyama peke yake, paka kwa boda boda, watu wa tuktuk.
Chuo hiki kinapozamia sekta ya ubaharia katika kutoa mafunzo, sekta hii itafaidika pakubwa.
Remembering there is no school that is located around Malindi, and Malindi is one of the biggest producers of seafarers. So by locating the institution in Malindi, we have cut their costs from accommodation, and then we are offering the programs at extremely subsidized price.
Akademia ya Ubaharia Malindi imewavutia wataalam na wasomi wa ubaharia ambao wako tayari kutoa mafunzo kwa wanafunzi watarajiwa. Utaalamu wa wahadhiri unakusudiwa kuwapa wanafunzi ujuzi wa kufanya kazi bora katika uchukuzi wa baharini.
We brought on board the captains around the industry, and they are so passionate to use these simulators to help this country to produce the future captains, the future pilots from this room.
Chuo hiki kikiwa kimekumbatia teknolojia za kisasa, vifaa vya kutoa mafunzo kwa wanafunzi vina uwezo wa kuangazia changamoto za usafiri baharini na kutafuta suluhu ya kuwafikia usalama wa wafanyakazi na wateja.
We are glad that as a university we are well equipped, over and above the expectations of even our clients.
If we look at the kind of facility that they have in Malindi, the equipment that is provided, and generally all the infrastructure that is required for training, I think it is one of the training institutions that is really coming to change the narrative for Kenya as a country.
Akademia hii ya ubaharia chuoni MKU inadhamiriwa kuwafikia ubora wa kufunza taaluma bora za ubaharia.
I want to assure all our prospective clients that they will get the right training that will prepare them holistically.
Electrical. So together with this STCW, I'll be able to go on ships and work in the engine rooms and be an engineer.
Uidhinishaji wa chuo hiki cha MKU si wa kutoa mafunzo ya msingi bali katika kutoa mafunzo ya zaidi ya kitaaluma.
Let's look at Malindi Maritime Academy as a future point of focus in research, innovation, and collaboration. Beyond our training, research and innovation will be critical part of the Academy's work. The maritime sector is undergoing a transformation driven by technology, environmental sustainability concerns, And evolving global trade patterns.
It is our policy as government to support all training institutions that are offering maritime courses, whether they are public or private.
Ulimwengu unapoangazia mikakati ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa mazingira, MKU imeweka taratibu na mipango endelevu ya kuafikia mazingira safi na salama baharini.
International standards in terms of marine environment and safety are the same, and they have already been set out. And so we take them, as we train them, we take them through all that is required of them.
Well, that is a conversation that KMA is having. That is something that we are working with all the training institutions and all the stakeholders in the industry to make sure that generally our trainings, our ships also operating in our waters are also able to work towards contribution to safeguarding the environment. And that also includes the fishing vessels which are trawling.
Mamlaka ya Bahari Kenya KMA, ambayo ina jukumu la kudhibiti na kuelekeza sekta hii, imewahimiza Wakenya kukumbatia vyuo vya humu nchini badala ya kutafuta masomo kwingineko.
Kenya, currently we are making a lot of significant strides. I'm saying that because we have many training institutions that have recently been approved to offer courses, and not just the basic safety trainings under the STCW.
Akademia hii ya ubaharia Malindi iko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi. Ukaribu huu ukipania kurahisisha upatikanaji wa mafunzo kwa wanafunzi wanaotoka maeneo ya mbali.
Academy or the Maritime Academy is well situated and strategically located for such training.
Kando na kufunza, chuo cha MKU kinawasaidia wanafunzi bora kupata ajira katika kampuni mbalimbali nchini na kimataifa.
All welcome. It is a nice thing to do. For me, it is a hobby thing because I love swimming, I love sea.
Here at Mount Kenya University, we strive to unlock infinite possibilities.
Uidhinishaji huu unakipa chuo hiki fursa rasmi ya kusajili wanafunzi ambao wataanza masomo ya ubaharia. Joash Onsare, Runinga ya TV47 mjini Malindi, kaunti ya Kilifi.